Kuna mtu ambaye ametoka akaja akanikashifu kwamba wewe mzee Kimbwembwe, kwa nini umempa kuku rais hivi na hivi, kwa lugha mbaya. Matendo yanayotendwa na Dr. Magufuli katika uongozi wake wa awamu ya tano ni mambo ambayo kila mmoja anayaelewa. Hamna kiumbe kilichokuwa hai ambacho hakitaki haki.
Tuliona siku zile wakati unazungumza na rais ulikuwa unaongea sentensi zilikuwa zimepangiliwa kabisa. Ulijipanga ama yale maneno yalikuwa yanakuja tu hapo hapo?
Ndugu yangu, mimi kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Vitu vikiwa vya ukweli, vitu vikiwa vya ukweli havina ufundi wala havina kupanga. Sentensi ya kwanza nilianza kumpa pole kwa msiba wa kufiwa na mzee Mkapa, si ndilo lilokuwepo? Sentensi ya pili nilimpa shukurani kwa kukubali kutujengea kituo cha afya na kutekeleza. Kwa hiyo ameonyesha picha yeye mkweli wa maneno na vitendo. Kuna haja ya kwenda darasani kusoma? Yaani mtu kafanya ukweli alafu wewe ukausome darasani nakuja. Uko open there. Ukijielimu kidogo ninacho cha hapa na pale, lakini alhamdulillah kinatosha ingawa cha zamani. Maana mpaka sasa kuandika najua, kusoma najua. Lakini pia kutembea tembea huko nako kumesaidia. Umeelewa si? Lakini nimshukuru Mungu kwamba niko vizuri, siko TT vile. Mimi nimeshakaa Dar es Salaam, nimekaa Mwanza, nimekaa Mbeya na sehemu zingine. Kwa hiyo nimejifunza mambo fulani fulani.
Elimu yako ikoje mzee Kimbwembwe?
Elimu yangu ndogo tu ya mkoloni, tuna elimu ya mkoloni ilikuwa sio ya kufika chuo kikuu, kila mtu darasa la 4, la 5, la 6, hivyo ndio hivyo.
Wewe darasa la 4 au la ngapi?
La 4 au la 5 au la 6, lakini sikufika mbali sana.
Mimi tunaona Kiingereza unakijua vizuri.
Mimi nimefanya kazi mpaka na wazungu. Miaka hiyo ya zamani nimefanya kazi, nimejenga barabara kutoka Morogoro kwenda Dodoma ile.
Mtu akuteti Kiingereza.
Yaani mimi aniteti kabisa, na kama inatokea bahati mbaya natumbukizwa kwenye meli hapa, labda inaacha kwenda Zanzibar ikenda labda Stockholm huko Sweden, sirudi tena huku kaka.
Tuambie mzee Kimbwembwe ni nani? Ni mtu wa aina gani na ilikuwaje akaingia kwenye shughuli ya ufugaji?
Kwa ufupi mimi naweza kusema kwamba ni mtu wa kawaida tu, ni mkulima wa kawaida tu, ni muhangaikaji wa kawaida tu. Hii nyumba nakaa sio ya kwangu. Hii nilimkodi jamaa baada ya kupewa hiyo trekta. Ili trekta hiyo naipaki pale barazani. Sasa baadaye nikapata mbinu kwamba kwa nini nisiweke ukuta huu, halafu nikaweka kuku. Ndio nikachukua kuku wanne sijui watano nikawaweka hapa. Ndio chanzo cha jogoo yule nilompa Magufuli. Ameleta ule kifaranga kidogo sana hapa.
Na kile umemfuga kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi kama 8 au 9. Nimekifuga hapa.
Okay. Umesema hapa unapoishi sio kwako. Wewe kwako ni wapi? Nyumba yako iko wapi?
Mimi nyumba yangu iko Naipuli, Mingumbi, kule nilikotoka. Lakini hapa Somanga sijajenga. Kwa sababu hapa nimefika 2014 mwezi wa 10. Kwa hiyo 2015 maana yake nina mwaka mmoja.
Hapa unalipa kodi.
Hapa mimi nalipa kodi. Nalipa kodi, isipokuwa nilichokifanya nimetafuta maeneo. Nimetafuta viwanja, nimepata kiwanja cha kuweza kujenga, viwanja ninavyo vya kujenga viwili. Na mpango wangu ilikuwa nijenge nyumba.